Samaki ameangukia kwenye maji. Kwa hivyo mimi nimekuja kwenye shughuli ambayo inanipendeza kuifanya kusema ukweli. Lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha michezo yote ya kipaumbele, tuna michezo takriban 6 ya kipaumbele, inapata nafasi sawa. Napata nafasi sawa kwa maana ya kupewa nafasi ya sehemu kama miundombinu ya michezo, kuwezeshwa kwa timu zetu na yote mengine yanayohitajika ili kuhakikisha michezo hiyo inafanywa kwa kiwango cha kutosha na kuwa na kiwango cha ushindani kwa ajili ya ndani na nje ya nchi tunapokwenda kuiwakilisha nchi hii. Kwa hivyo mimi niwashukuru kwa kunipa fursa hii, lakini jambo la linalohusu basketball kwangu ni personal. Na kwa bahati nzuri hata kwa waziri wangu Daktari Ndumbaro na lenyewe ni personal. Mpaka leo tunadunda naye vizuri kabisa, tunaamka asubuhi anadunda na shuti vizuri kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo lake, lakini sijawahi kumuona akienda kucheza mpira wa miguu. Namuona akicheza basketball na akienda kucheza golf, ambayo inamaanisha kwamba kuna nafasi nzuri ya kufanya mambo mengi, kufanya mabadiliko mengi kwenye mchezo wa mpira wa kikapu nchini kwetu kuliko wakati mwingine wowote. Sasa hivi huu ndio wakati wa watu wa mpira wa kikapu, na sisi jambo hili tunalichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mabadiliko chanya, na kwa sababu hatutakaa kwenye nafasi hizi milele, tunataka tutakapoondoka tuwe tumeutoa mpira wa kikapu kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, na iwe ni nafasi bora kuliko tulivyokuta. Kwa hiyo hilo niwahakikishie, na kama ambavyo tumeshirikiana katika mambo mengi yaliyopita yanayohusu mpira wa kikapu, niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana sana na kuhakikisha tunaleta maendeleo kwenye mchezo huu. Maji wa mchezo ule wanaupata. Ukikaa hivi juu juu ukiwa ufuatilii, unaweza kufikiri mchezo wa mpira wa kikapu umekufa kabisa. Lakini ukienda kwenye matukio ya mpira wa kikapu unaipata picha ya kwamba huu ni mchezo ambao una wapenzi wengi. Kuna jukumu la kuhakikisha unachezwa katika viwango ambavyo wapenzi hao walivitarajia, ili tusiwakatishe tamaa kuendelea kuunga mkono. Kwa hivyo mimi niwape rai yangu. Rai yangu kwa viongozi wa TBF ni kwamba tuendelee kutengeneza viwango vizuri vya kupendeza ili kuvutia uwekezaji zaidi kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Mwisho wa siku, jambo pekee ambalo linaweza kutukwamisha ni kukosekana kwa rasilimali fedha kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Sasa mimi kwa niaba ya serikali niwaahidi kushirikiana na nyinyi kuendelea kutafuta uwekezaji wa kuhakikisha mpira wa kikapu unachezwa katika viwango ambavyo watazamaji na wapenzi wa mpira wa kikapu wangetegemea kuviona. Viwango ambavyo vinakuwa vya ushindani sio ndani ya nchi, lakini Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla wake.
Kwa fahari na furaha tele kwenye tija ya hafla fupi ya uzinduzi wa jezi mpya ya timu ya taifa ya mpira wa kikapu inayodhaminiwa na kampuni ya Kajumulo ambayo ni kampuni inayotengeneza vifaa vya michezo. Tukio hili ni hatua muhimu kwetu sisi kama viongozi wa TBF, lakini pia ni hatua muhimu katika safari yetu ya kuwa mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza mchezo wa mpira wa kikapu nchini. Pamoja na kuonyesha dhamira, sisi kama viongozi wa TBF pia tunahakikisha kama tuliopewa dhamana ya kusimamia shirikisho hili la kuendeleza mpira wa kikapu, tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, shirikisho la mpira wa kikapu linashukuru pia serikali kupitia wizara yako pamoja na Baraza la Michezo la Taifa pamoja na wadau wengine wa michezo ambao kwa namna moja au nyingine mmekuwa mstari wa mbele kila wakati kutupatia ushirikiano na kutoa miongozo mbalimbali ambayo inatuwezesha sisi kama viongozi kusimamia na kukuza na kuendeleza mchezo huu wa mpira wa kikapu nchini. Shirikisho linapenda pia kutoa shukrani za dhati kwa kampuni ya michezo ya Kajumulo ambayo imetoa ufadhili wa kutengeneza jezi hizi, na pia hii inaashiria ni hatua ambayo ni maono ya Watanzania mbalimbali, wale wanaoishi nje ya nchi pamoja ni chachu kwa wale wanaoishi pia ndani, wenye uwezo na moyo wa kuzalendo katika kuinua viwango vya michezo ikiwemo mpira wa kikapu katika nchi yetu.
Kwa kutununua vifaa pamoja na kuandaa programu mbalimbali ambazo zitaendeleza vijana, watoto pamoja na wanamichezo mbalimbali kupitia mchezo huu. Kwa hiyo tukio hili la leo sio timu yetu tu itaweza kufaidika, bali inaonekana kuwa ni sehemu ambayo timu zetu za taifa zitakuwa zinajisikia na kuwa na uwezo wa kuwakilisha Tanzania kwa majigambo na dhamira kubwa katika maidani ya kimataifa wakiwa nadhifu kwenye vifaa ambavyo ni bora.